Mtazamaji unayetufuatilia katika kipindi hiki cha Lesoni Mtandaoni, kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati, maana hatimaye tumefikia mwisho na hii ni Ijumaa ya mwisho katika robo hii, katika robo ya nne, robo ya mwisho wa mwaka, na ni hivi punde tu tutakuwa tukisherehekea mwaka mpya na kukaribisha robo nyingine ya kwanza tena tuanze upya mtiririko wetu wa masomo kama ambavyo tulianza katika robo ya kwanza, robo ile ya Zaburi. Sidhani kama utakuwa unakumbuka, ila ni matumaini yangu utakuwa unakumbuka. Hivyo ni sabato ya 13 ndio ambayo tunaiendea, na katika sabato hii au kuelekea katika sabato hii tunatamani tukupatie muhtasari wa masomo yote ambayo tumekuwa tukiyajifunza katika robo hii nzima. Tutagusa tu kwa ufupi, usije ukahisi tutachukua muda mrefu, dakika zetu hazitazidi zile 10 kama ambavyo tulikwisha kuahidi. Basi ndugu Method, tupatie ombi la ufunguzi.
Mungu wetu unayeketi mahali pa juu sana, jina lako litukuzwe. Asante tena kwa kutuleta katika pumziko takatifu la Sabato. Tunakushukuru kwa kututembeza katika siku sita za kazi, na sasa tumerejea tena madhabahuni pako ili kujifunza maandiko matakatifu, ili kusherekea sikukuu kubwa ya uumbaji. Uwe pamoja nasi tutakapoenda katika robo nyingine, tuongoze katika jina lako, amina.
Amen. Okay, kama ambavyo nimekwisha kumwambia mtazamaji, natamani tuzungumzie machache katika masomo haya ambayo tumekwisha kuyasoma katika nyakati mbalimbali ambazo zimepita, ukiwa ni points tu na hoja, yani hoja tu ndogo ambayo ilikuwa ni ya msingi. Simaanishi ndogo kwa udogo, namaanisha fupi. Hoja ambayo ilikuwa ni ya msingi. Basi tulikuwa na somo la kwanza alikuwa anasema ishara zinazoelekeza njia, somo la pili ishara za uungu, somo la tatu kisa usuli, yani utangulizi, somo la nne lilikuwa anasema mashahidi wa Kristo kama Masihi, somo la tano ushahidi wa Wasamaria, somo la sita ushahidi zaidi juu ya Yesu, somo la saba heri wenye kusadiki, somo la nane kutimiza unabii wa Agano la Kale, somo la tisa chimbuko la uzima, somo la 10 njia, kweli na uzima, somo la 11 Baba, Mwana na Roho, somo la 12 saa ya utukufu, msalaba na ufufuo, lakini pia na somo hili la mwisho hitimisho, yani kumjua Yesu na neno lake. Natamani tuguse somo lolote ambalo unatamani kulizungumzia na lipi ambalo lilikwisha kugusa shuhuda zaidi juu ya Yesu, ushahidi wa Samaria, heri wenye kusadiki, chimbuko la uzima, njia, kweli na uzima. Hivyo yeah, ndugu Method.
Naam.
Karibu, karibu, karibu.
Asante, asante.
Karibu uzungumze chochote katika somo lolote.
Asante. Mimi sehemu ambayo nilifurahia sana katika robo hii, kwa kweli ushahidi wa Wasamaria ulikuwa ni ushahidi ambao hauna mashaka yoyote.
Okay.
Mmoja, unaona kwamba wakati mwanamke ameacha mtungi na anaenda kuwasimulia habari za Yesu, wakaamini, wakamfuata.
Kuambia wenzake. Yes.
Lakini wanapokuja kisimani wanamsikia Yesu na wanamuomba akae kwao siku mbili. Mwisho wanatoa conclusion ya kwamba sasa tumeamini, si kwa kuwa ya maneno yako, ila kwa sababu tumesikia sisi wenyewe.
Na Kristo anakaa. Wameamini. Ulituambia. Yes. Umesikia wenyewe.
Na hii ilikuwa inaonyesha tofauti kati ya Wayahudi ambao wamekaa na Yesu kwa muda mrefu hawakumwamini, lakini hawa wamekaa naye siku mbili peke yake na wamemwamini.
Wasamaria. Siku mbili. Na tena waliomba.
Kwa kweli tusipomwamini Yesu sijui ni nani tena mwingine tunaweza tukamwamini.
Yeah. Mwingine tutamwona. Yes.
Ya, lakini sehemu nyingine ambayo nilijifunza vizuri na nikaipata ni somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema kama chimbuko la uzima, ya chimbuko la uzima.
Anasema chimbuko la uzima.
Hapo tulijifunza kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, na tuliona kwamba neno njia lilitafsiriwa vizuri kwamba njia maana yake ni dini, ilitafsiriwa kwenye Masafu Qur'an. Kwa hiyo kama Yesu ni njia, kweli na uzima, maana yake hizo njia nyingine zote zinaweza zikawa kweli lakini hazina uzima.
Zima.
Kwa hiyo tudumu kubaki miguuni pa Yesu.
Na zinaweza zisiwe za kweli kabisa, maana kweli ni Yesu peke yake.
Ya. Amen.
Okay, asante sana kaka Kevi.
Naam.
Hem, tuambie ulipata nini au masomo gani unatamani utukumbushie hapa?
Ningependa kuzungumzia somo la kwanza na la pili.
Okay, ishara. Okay.
Ishara. Mwandishi alianza kwa kutuonyesha namna ambavyo maandiko na kimsingi tunaposoma kitabu cha Yohana amekuwa kipekee na vitabu vingine vya Injili. Anaanza kwa kuonyesha njia, akionyesha ishara ambazo Yesu alizifanya zilikuwa na kiupekee. Kwa maana gani? Zilimtambulisha kama Mungu, lakini kama Masihi.
Yes. Yes.
Miongoni mwa hivyo haikuwahi kutokea mtu ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa akaponywa upofu wake. Haikutokea, na itakiwa ni ishara ambayo anapaswa kufanya Masihi. Utaona vyema kitabu cha Yohana 9 mpaka wazazi wanaitwa kuulizwa, mpaka yeye mwenyewe anaitwa, kwa nini, je, ni kweli?
Imekuwaje?
Mambo mengi, lakini tuona pia amemponya Lazaro kutoka katika wafu, ilipita siku 3. Haikuwahi kutokea kwenye maandiko pia mtu aliyekufa siku 3 akafufuliwa. Hakuwahi kutokea mtu aliyekuwa na bubu kuponywa bubu yake, pepo bubu. Yesu alifanya yote hayo. Kwa hiyo njia hizi ambazo Yesu alizifanya ni kuonyesha dhahiri kwamba mimi ndiye Masihi nilikuwa natarajiwa nije. Na ndio maana baada ya kumfufua Lazaro, viongozi wa kidini wakasema watu wengi wameshaanza kumwamini kwa sababu ishara karibia zote amezitimiza. Kwa hivyo Yesu aliyafunua haya na tunaenda kuona namna ambavyo alitimiza unabii wa Agano la Kale.
Okay.
Somo lingine linatuambia hivyo. Asante.
Asante sana ndugu Nyosingo. Karibu, hebu tuambie machache katika mfululizo wa masomo yetu ikiwa ni muhtasari tu.
Ni somo la 8. Jamaa amejaribu kuzungumzia kidogo, lakini
Kutimiza unabii wa Agano la Kale. Yeah.
kutimiza kwa unabii wa Agano la Kale ambayo tunajifunza kwamba walikuwa wanajifunza na walikuwa wanamsubiri Masihi, na Masihi alipokuja hawakumtambua, wakamkataa. Sasa yani walikuwa ni watu ambao wana search maandiko sana, lakini alipofika na tunaambiwa katika siku ya Ijumaa kwamba ni walikuwa wanajifanya kwamba kumbe wameshika mapokeo. Yani wameshika, yani wanajidai kwamba wameshika Agano Jipya, Agano la Kale, lakini wana resist ile testimony, yani ile ushuhuda wa maandiko. Wakawa yani wanamquestion, wanamdoubt kila ni kwa nini anafanya hivi, kumbe yalikuwa ni mapokeo tu ndio wameshika, na wala neno la Mungu ilikuwa na kwa vile waliendelea kuwa na mioyo migumu, na hadi hatimaye tunaona kabisa unabii unatimia, wanamsulubisha Yesu msalabani kwa sababu pia nipende kumwambia mtu kwamba kipindi Yesu amekuja ni kwamba watu walishajimilikisha, tuseme kama ni kujimilikisha, wakajua yani wao ndio wao, yani hakuna mtu ambaye anaweza kuli. Kwa hiyo walikuwa ni self deceived, yani wamejidanganya yani nafsi zao kwamba wanajua. Unajua kuna mtu ambaye anajifanya anaelewa, kumbe haelewi chochote.
Haelewi.
Kwa hiyo hizo vitu ndio walipokuwa wanaelezewa kweli ambayo inawatachi mioyo yao, wanatafuta tu namna ya kumdhibiti. Asante.
Okay, asante sana dada Gwantwa. Karibu uzungumze machache katika mfululizo wa masomo haya.
Ni mada nyingi sana ambazo zimeguswa hapa. Lakini kuna mada ambayo kwenye kitabu cha Yohana anaanza nayo na ni namna ya pekee ambayo
Kristo kama Masihi.
anavyomtambulisha neno na Kristo kupitia neno.
Yeah.
Yaani unajua kuna baadhi ya watu wanasemaga, mimi nikisema nianze kusoma Biblia naweza nikaanza Mwanzo au nikaanza na Yohana. Yaani kwamba jinsi alivyomtambulisha hapo kwenye Yohana ni kama vile alivyotambulishwa kwenye Mwanzo. Na hii inatupa nani taswira gani kwamba ni jinsi gani tunavyomfahamu Mungu. Je, Mungu ndo huyu Baba, Mwana na Roho au ndo neno tunamtambuaje Yesu? Yesu ni neno aliyefanyika kuwa mwili. Je, yeye ni Mungu au ni kama wanavyosema watu wengine ni nabii? Kwamba ni nabii, ni mwanadamu ambaye yani sasa ukimweka kwenye sense hiyo tunakuwa kama vile tunamwamini Mungu sio kama alivyo, tunamwamini Mungu kwa namna yetu ya tofauti. Na hapa tunapata namna mpya sasa kwamba tunaona Yohana anamuanisha na nini? Na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yani anamuunganisha Yesu na yule Mungu kwamba wale hawa ni mmoja, kwamba yani yule tangu mwanzo aliyekuwepo ndo huyu hapa, kwamba neno alivyofanyika kuwa mwili akakaa katikati yetu akamfunua Baba kupitia yeye, na ni kitu ambacho alikuwa anakisema, na yani baada ya kumtambulisha anamuonyesha kwenye ushahidi. Na kwa nini ushahidi? Huu ushahidi sasa, kitu ambacho nimekiona kwenye kupitia huu ushahidi, yani kuna ushahidi mwingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona aina tofauti tofauti ya watu wasioamini. Kuna wale watu ambao Mathalani wanakataa tu, yani wanasema hapana, pamoja na kwamba tumeona kabisa kwamba Agano la Kale jinsi linavyotimilizwa
Yesu.
na Yesu na unabii ambavyo jinsi ulivyotimizwa, lakini bado wanakataa. Lakini ukiachana na hapo, kuna watu ambao kuna namna wanakubali, lakini kuna namna bado wanakuwa na wanakataa, wanakuwa na mashaka kama Nikodemo ambavyo ndio amekubali kwa namna fulani, lakini bado kuna vitu. Lakini sasa hivi vitu bado still nani, tunaona kwamba bado Yesu anamwambia kwamba wewe kiongozi mkubwa, hivi vitu unavisoma kila siku unashindwa kuvielewa. Na hivi vinaturudisha kwamba kumbe hawa watu wasioamini ni hawa hawa wanaosoma maandiko, lakini ni watu ambao hawajaweza kuelewa haya maandiko yanamtambulisha nani, yanawaelekeza kwa nani, na huyo ndiye mpaji wa uzima. Na hapa tunamwona Yesu kama kwamba kumbe Yesu ni uzima wa milele, kwamba hamna mtu
Kwa Baba.
atakayefika kwa Baba isipokuwa kwake, na asiyeamini tayari ameshajihukumu.
Yes. Yeah.
Yaani hizo mada kubwa sana ambazo tumeziona hapa. Asante.
Okay, asante sana. Mimi natamani nizungumzie pia katika sehemu ya mashahidi wa Kristo, shuhuda zaidi juu ya Kristo. Okay, tunakumbuka kile kisa ambapo Mafarisayo walituma watu waende kwenye mafundisho ya Kristo ili kumkamata. Na wale wanafika wanasikiliza yale mafundisho na wanajikuta wanaona mbona kama haya yana upekee, mbona kama kuna namna, kuna uzima katika haya mafundisho.
Maneno haya.
Na wanarudi kwa Mafarisayo wanawauliza kwa nini hamkumkamata? Wanasema hatukupata kuona ambaye amenena kama yeye. Sasa kwa nini tufanyaje? Kwa nini tumkamate?
Tumkawa.
Lakini pia katika hichi kisa wale wanamjudge na kumuuliza kwamba kwani na wewe no, hilo wanakuja wanamuuliza, wanawaambia watu wao ni kwamba na nyie mmeanza kudanganyika, mmeanza kudanganyika. Na baadaye Nikodemo anaingilia kati. Nikodemo huyu ambaye naye anafanyika kuwa kama shahidi ambaye alimwendea Kristo wakati na nyakati za usiku ili kulinda ni cheo na namna ambavyo watu watareact, yani kulinda kelele kelele nyingi, lakini yes.
Ni kama maneno ya Paulo yaliyomfanya na nini Yesu kwamba unataka kunifanya na mimi Mkristo.
Okay, yes. Kwa hiyo na yeye Nikodemo anaibuka katika huo huo mjadala na kuambia kwamba mbona sisi hatuhukumu mtu kabla ya kumsikiliza. Kwa ndo anamgeukia na kumuona kama Nikodemo kama msaliti, lakini hao wanajitokeza na kuonekana kama mashuhuda zaidi juu ya Kristo. Lakini pia tulimuona Baba akimshuhudia Kristo kama mwanae, tulimuona pati ya Roho akimshuhudia Kristo kama mwanae, tulimuona Yohana ambaye alitanguliza haya yote, tuliona wanafunzi wale wawili wa Yohana wakifanyika kama mashahidi wote. Lakini pia katika somo la heri wenye kusadiki, hapa tunaona namna gani walikuwa wanakompea imani mbili. Na mwandishi nakumbuka katika sehemu za mwisho alituuliza, je, imani ile ya Ibrahim na imani ya Tomaso, ipi ambayo ingepaswa kufuatwa? Maana Kristo katika ile fungu anazungumzia, nakumbuka ile fungu ni kama alikuwa anazungumzia waheri wasioona wakasadiki. Yes, waheri wasioona wakaamini. Kwa katika somo hili la heri wenye kusadiki tunakumbushwa tu kwamba imani zetu saa zingine zisipimwe katika vitu vya kuviona. Lakini pia Yohana anatukumbusha namna ambavyo nafsi hizi tatu zilianza utendaji kazi wake, na utendaji wake kazi ulianza pale ambapo tu hitaji la mwanadamu kuokolewa lilipoonekana. Kabla hata ya kuwekwa katika misingi ya ulimwengu, ndipo tulipoona pati ya Kristo ikijigawanya, lakini pati ya Baba na pati ya Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu huyu katika miisho Kristo anamwacha katika wanafunzi wake. Na hivyo ndivyo ambavyo tulisogea mpaka kufikia katika saa ya utukufu ambapo Kristo sasa anakufa hatimaye na anatolewa hapa duniani na kuvikwa heshima na wadhifa aliokuwa nao, ikiwa ni saa ya utukufu baada ya mateso, kutokana na part kubwa ambayo ilimleta hapa duniani ya ukombozi wa mwanadamu akiwa amekwisha kuikamilisha. Na somo la mwisho lilikuwa ni hitimisho, kumjua Yesu na neno zaidi. Kama ambavyo tumejifunza mtazamaji, kwa juma hili zima tumekuwa tukijifunza mada ambazo zimeturudisha kuyachunguza maandiko na kuyafahamu maandiko katika upana wake, lakini pia katika umuhimu wake. Haya yote tutajifunza katika Sabato ambayo imekwisha kuanza hivi punde, masaa machache tu hapo mbele tumekwisha kuyaanzisha, lakini kesho, I mean masaa machache, tuseme tu kesho, lakini masaa machache kwa kuwa ikawa jioni ikawa asubuhi, siku nyingine tutaenda kuyazungumza zaidi na hitimisho tutalifanya pia katika masaa machache yatakayokuja. Nikualike tu, maana itakuwa ni Sabato pia Ya 13. Katika sabato hii ni sabato ya mwisho, tutakuwa na zoezi la kukariri mafungu, tutajifunza tulioyapata kwa hiki kipindi kizima. Kama sijakosea, ni kama ilikuwa ni sabato ya wageni hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe unayetufuatilia, ni matumaini yangu ya kuwa hujawahi kufika kanisa la Adventista wa Sabato Sakina. Sasa ukija tutaonana live. Na natamani ukija hata ututafute jamani, wale wanaozungumza katika kipindi cha lesoni mtandaoni tuonane nao live. Kevin, kama ulikuwa una kitu cha kuzungumza.
Yesu. Sasa na Yesu akasema na uzima milele ndio huu, kwamba wakujue Baba Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo Yesu alifanyika kwetu mwili kutuonyesha tabia ya Mungu ilivyo. Tumeona anasema mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Kwa tunavyomwona Yesu mambo mengi aliyofanya ndivyo Mungu alivyo hasa.
Asante sana. Nadhani tufikie mwisho kwa wasaa huu, ila kwa ufupi Yohana alimtambulisha vyema sana Kristo. Nadhani katika vitabu vya Injili alikuja kwa namna nyingine ya tofauti akimtambulisha na kumwelezea Kristo kwa namna mbalimbali. Basi ndugu Method, hebu tupatie ombi.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa maana umetufikisha salama tena katika robo hii. Tusaidie katika robo inayofuata tunapojifunza masomo ambayo ya teolojia inayotoka juu, yatujenge, yatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Mwandae mtazamaji katika mwaka unaokuja tunapouanza, wafanikishe katika kila jambo linalokwenda sawasawa na mapenzi yako, wafanikishe, wasaidie walio wagonjwa, walio wadhaifu, watie nguvu. Tunapoelekea mwishoni kabisa wa mwaka, matukio ni mengi. Baba, utulinde na yule mwovu. Ndivyo tunavyokuomba katika jina lako, amina.